Na ukiangalia sio peke yake, picha zote zenye mko nazo ukiangalia zake zote ni mtu alikuwa na roho poa. Yeah, so ni hivyo tu imetokea. Alafu before wazungumze, kuna kitu nilikuwa nataka kuelezea, sababu sisi wote tungependa, I hope tungependa tuendeleage kumkumbuka dada yetu Milka. So tulikuwa na suggestion fulani, nilikuwa na suggestion fulani, nikafikiria kama nianzishe kitu inaitwa Milly's Family Foundation, of which hiyo foundation itakuwa ikiweza kuangalia kusaidia. Kuna watu huko nje pengine mnaelewa hawajiwezi, si eti sisi pia tunajiwezi hivyo sana, ndio maana tunataka kubalance, tuweze kuangalia kuna watu huko nje hawawezi, pengine school fee and stuff ya at least hata kwa mwezi tunaangalia, tunatembelea the children's home kama sisi wenye mama alituacha, tuendelee tuweze kupata kutumia chance na kuenda kutembelea wenzetu. Chenye imefanya nifanye hivi, Milka mwenyewe alikuwaga na akona hiyo suggestion, ashainiambia kitu fulani kama hiyo. So sijui mbona but sijui siwezi explain mbona haikufika ku happen, but ni mpango ya Mungu. Nimeweza communicate na Prince Mwiti, of which namshukuru sana penye yako Mwiti ameweza kuparticipate sana na wengine, si eti hakuna sisi wengine hatuja participate, but aliweza kufanya yenye anaweza Obidan na wengine. So tutaweza kushirikiana na Prince Mwiti pamoja na Obidan Dela na wengine wale wenye watajitokeza, tuweze kurun hiyo foundation, sijui ni foundation ama organization. Yeah, so wamekubaliana na tulikuwa tunaomba kama nyinyi mtakuwa hapo itaenda ita go through, na kama kuna kitu mbaya nimesema mnisamehe. Hiyo ni suggestion tu na sio command. Asanteni sana kwa hiyo muda mchache tuweze kumlaza dadangu Milly ambaye ni dada yetu pia, rest in peace. Ya, sijui kama wengine niwapatie kama watazungumza. Kwangu nimeshukuru sana kwa nyinyi kuwa pia huku, na tunawapenda sana kama familia ya Milka.
Familia ya TikTok, kila mmoja aliyeko mahali hapa kwa ajili ya Milly, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, namshukuru Mungu kwa umbali huu.
Naomba marafiki wawe karibu, marafiki wa kuwashikilia, manake ni wakati mgumu. Basi rafiki yeyote mwashikilie wasianguke jameni, tafadhalini. Aya, unaweza kuendelea Phoebe.
Namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu, tumeyapitia, lakini namshukuru sana, maana kama sio yeye hatungelikuwa mahali hapa. Kama sio Mungu, mimi Phoebe singekuwa nimesimama mahali hapa. Namshukuru sana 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 kwa sababu amekuwa upande wetu na ni Mungu ametukutanisha mahali hapa. Msione hili ni jambo la kawaida, ni mipango ya Mungu. Sikufikiria ninaweza ongea siku ya leo mahali hapa, lakini kwa mipango yake kwa hakika nimesimama imara, ninazungumza. Kwa hakika tumepitia magumu, lakini namshukuru Mungu kwa yote. Asante sana kwa wana TikTokers, umetusaidia Kwa michango yenu
Comment section violence wacheni.
hadi tumefika mahali tumefika. Nawashukuru sana kwa jina la Yesu. Asante sana. Ningekuwa na mengi ya kuongea, lakini kwa sababu ya muda
Hii mate mnaongelea mate gani? Guys, please focus.
siwezi nikazungumza. Kile ambacho tu ningesema, wacha Mungu akaweze kulaza roho ya dada yangu mahali pema, maana namheshimu sana, maana kama si angekubali kutoka, mimi singetoka. Ni hayo tu.
Wacha nifunge comment section. That's so disrespectful.
Sawa, kwa hayo yenye
Wacha nifunge comment section.
nimeweza kusema, yenye hatujasema mtusamee, na kwa zaidi sana tunashukuru kila mtu kwa kuweza kukua mahali hapa, si rahisi.
Wacha nifunge comment section.
So thanks sana. Niyo tu.
Asante sana Dicky Slick. Hiyo ndio familia, madada na mandugu wa Milly. Basi ningependa to introduce the main characters now, ambaye ni son and daughter wa Milly. Son and daughter wa Milly, Brayo na Sheila. Mahali popote mlipo, basi wapige makofi wanapokaribia kwenye ukumbi. Ni Brayo na Sheila, karibuni sana, karibuni sana. Na marafiki zao wawe karibu kuwashikilia, manake ni wakati huu mgumu wanaohitaji zaidi. Brayo, karibu sana na Sheila. Basi DJ Jinas unaweza kupatia mic. Asante sana, asante, asante, asante Pastor Rogers. Basi karibuni sana Brian and Sheila, hawa ndio watoto wa Milly. Basi ni wakati wenu zungumzeni.
MC.
Hello to everyone. This is a sad day kwa kila mtu. We've lost a mother and a father to me. This day will never get old. Hakuna siku yenye utasahau. And if you've never lost anyone in your life, I don't expect you to feel the pain. Hautawahi. But it's life. Everyone goes eventually, right? You just have to stay strong and keep on fighting. It's a wild world out there. And thank you to everyone who has shown up and for your support. I won't expect anyone to feel my pain or my sister's pain. We are going to have to go through these waves alone. It's not going to be easy. Na haitawahi kuwa rahisi. Thank you. That's all.
Hi guys. I'm Milka's daughter, her last born. I truly love my mom, and I know I should be sad, but I'm happy that she's in a better place right now, because my mom has truly gone through so much. I've been there, I've seen everything she's gone through, and I just like to say, we all grieve in different ways, but I just know she's in a better place, and I truly do love her. And it's so hard because she was an amazing soul, kind soul, a kind person, and truly loving. And it's so sad that I've lost her, me and my brother and I, but I just know she's in a better place. Thank you.
Pigeni makofi. So courageous. Basi hao ndio watoto wa Milly.
Na basi tutaenda to the next level. Na basi niwakumbushe kwamba hao watoto hata baada ya mazishi leo, naomba tuzidi kusimama nao. Na basi kwa neighbor, ningependa Sophie amke azungumze kwa niaba ya neighbors tafadhali. Sophie, wherever you are, karibu sana kwenye ukumbi. Sophie, kwa niaba ya neighbors. Uzungumze kwa niaba ya neighbors. Sophie, karibu sana. Makofi kwake. Makofi kwa Sophie. Shukran sana.
Tumsifu Yesu Kristo. I'm here to read a tribute to Millie. Today we remember to celebrate the life of Millie, a neighbor, a friend, a beautiful soul who left a mark. Everyone lucky enough to know. Just someone who lived next door. She was the kind of person who made neighbors feel like home, whether it was a warm smile over a garden fence, a kind word, a difficult day, or a simple presence of someone who truly cared. She had a way of noticing the small things. Millie taught us the value of community, of checking on one another, slowing down, and making time to connect. The world feels quieter without echoes in every. Though she may be gone from our sight, Millie, deeply present in our hearts, may we honor her by living with the same grace, warmth, and compassion that she gave so freely. Rest in peace, Millie. We miss you. She was such a great friend, a daughter. She was just a daughter. I'll miss her calling me, "Mommy, what are you doing today?" I'll miss you, Millie. Surely I will. And all the neighbors present, I'm sure we will miss you. Rest in eternal peace.
Thank you, thank you. Asante sana. Asante sana Sophie. Basi nirudishe kwa my co-MC. My co-MC, Mr.
Basi okay.
Junius.
Sasa kwa sasa tuko na time kidogo. TikTok family. Wacha Rogers azingatie. Rogers, tuwapatie dakika ngapi? Nataka tuingie kwa TikTok.
TikTok family tutapea dakika moja moja tu, watu watatu peke yake.
Moja moja tu. Basi.
Watu watatu, na wewe ndio unawajua zaidi, utachagua wenye utasema.
Haya. Wa kwanza amekuwa wa manufaa kwa hii familia, anaitwa Obidan Dela. Pigeni makofi Obidan Dela anapokuja, yeye atazungumza wa kwanza.
Alafu mwanadada mmoja, alafu
Alafu mwanadada mmoja, alafu tutaita Obidan Dela, mahali ulipo kuja ufariji familia. Huyu anakuja. Unajua ni muungwana.
Thank you so much. God is good and all the time. Greet your neighbor, mwambie it shall be well. Tell your neighbor it shall be well. Take heart, take heart. Hi cousins. Hi Makuzo. My name is Obidan Dela Entertainer. I was born and raised in Nakuru. Mimi nimegrow pale Kaptembwa. Nikasoma pale Langalanga Secondary School. Nikasoma pale Egerton University. And now I'm happy to be here. But though tumekuja during mazishi, I wanted that tulikuwa tunapenda Milly sana. Milly, she was one of us. Now we want to promise the family that legacy Milly itazidi continue within us. This is not the final day that tuko hapa. We have ideas of even having Millie's foundation so that ile ambayo alikuwa anaendelea kufanya kusaidia watu azidi kusaidia watu, si ndio? So ningeomba tu tafadhali, we allow the family waweze ku grieve the way they want, support during this difficult time. Now this is the time that they need to be united.
So as a TikTok family, we want to say wale ambao wakuweza kufika wamewasalamia. TikTok is a very big family na watu wengi waliweza kusupport. So wale ambao walisupport kwa kuchanga anything, 1 shilling, wakaomba, wakashare, wakatap tap the screen. God bless sana. So on behalf of TikTok family, wale ambao waliweza kufika hapa, we love you so much and sorry for the loss. Mungu awabariki tena sana. Pale TikTok Obidan Dela ama Bwana wa Wajane.
Okay. Tunaenda kana mpangilio. I want to apologize to the school of Sheila. We never gave them a chance to give a tribute or either to take pictures with the family. So shule mahali ambapo mko, naomba wakimaliza tu kuzungumza hawa tutawapea nafasi. Sasa the school is here. The school is here. Can you just raise your hands please? Shalalji. Haya, tutawapa nafasi muda ambao sio mchache muweze kusalimiana pia na kutoa risala za rambirambi zenyu.
Aya, umesema sana. Wacha tuanze na Nakuru TikTok alafu ndio tuite Prince Mwiti, ndio? Aya. Kuna madamu wetu wa Power anaitwa Tindi. Tindi, dakika moja tu. Tindi, tukuje useme kitu. Tindi mamake, dakika moja tu. Kuja useme dakika moja tu useme kitu. Then Peter Kioi, wherever you are, be prepared 1 minute. Tapiana hapa. Sipigeni makofi Tindi. Yaani unadhani Tindi sema kitu.
Habari zenyu? Oh, I'm very sorry kwa yote yenye ilitokea. Familia msijali. Mungu awape nguvu, awape moyo. Hiyo ndio barabara hata sisi sote tumepitia. Na kama hujapitia ushukuru Mungu, uzidi ukimuomba kama hujapitia, lakini kama umepitia uombe wenye wamepitia pia. Mimi sitasema sana, kuna msichana alikuwa kuja mpaka kwa hiyo matanga anaitwa Mamnyako. Mimi hata nimechukua pati yake, sijui ni kwa nini. Mamnyako utaamka tu kwa hisani yako, familia ilikuwa ikujua, ulikuwa unaenda mpaka komiti, sitakusahau ukuje. By the way, watu wa Nairobi tumeshukuru sana. Senye shida imetupata tunashikana hivyo, that's a very very good example to some people. Tunashikana juu hata waizi wao wanashikana, kila watu wao wanashikana. So hata sisi lazima tufanye nini? Tushikane.
Asante sana. Sawa sawa. Amesema tuweke watoto kwa maombi. Haya, wacha tunaongelea pale. Prince Mwiti, tafadhali wherever you are, get your 1 minute kindly. Leo hakuna kuchamba, ni kuzungumza kuhusu marehemu. Sadaka, azungumzia hapa. Hapa. Dakika moja. Prince Mwiti, wherever you are. Prince Mwiti, wherever you are. Kamerameni, angle iko fiti. Akimaliza taita Chicha na Peter Kioi. Akimaliza dakika moja.
Naomba kwa sababu ya muda, hawa wote ambao wametajwa, Peter Kioi, Mwiti, sijui nani huyo, sijui nani, wasimame hapo wazungumze kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda. Kila hao wote, sijui Sabrina, sijui nani, hao wote wa TikTok, ukijua una jina kati you are a brand. Hiyo ingine ya likes mbili kama mimi, kaa hapo. Hiyo likes mbili kama mimi, kaa hapo. Hao wengine ambao you have a brand, simama hapa sisi wote. Njoo Sabrina, wewe ule wa kukimbizana, njoo. Njoo. Sijui nyinyi ni waoga hapa, lakini huko nje mnatusumbua. Elvis. Nani mwingine? Nani? Unajua these are your fans, they want to see you. Buchicha, Buchicha. Joma. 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 Murife.
Peter Kioi. Peter Kioi, simama, nilikuona wapi mahali pale. Tulikuona mahali hapa. Njoo. Haraka haraka msimame. Jina lako tu. Msitudanganye, mna tribute ya Milly, hamko mnamjua. Sasa mseme tu majina zenyu. Wameisha? Haya sawa. Haya sawa. Haya, nyamazeni sasa. Sabrina, wacha kusumbua watu kitu haraka haraka. Time. Culture. Culture. Jema. Shakira. Shakira. Katrina. Sabrina. Omondi. Cindy, Cindy, Cindy. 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 Nyako. Nani Kerago. Haya, ni sawa. So naomba jina tu peke yake, kwa sababu kweli una tribute gani ya Milly? Ni jina tu, na una tribute huku mjua, mlijuania mtandao. Haya, very good, twende.
Sasa ndawazumia aje guys, watu wanajazana.
Hi guys. Hi guys. My name is Shakira Nashami and kwa familia tunasema pole. Sheila na Brian, take heart. Thank you so much. Shakira Nashami.
Halo. Mamboni. Kiazala kiazala hapa. Ambapo mzee kwa majina naitwa Mojeji.
Saseni, kwa majina naitwa Sabina.
Hi guys. Aro. Inakuwaje mzee? Mko fiti wazee?